Na dunia haiwezekani. Maarifa yako yako juu sana, hekima yako, uweza wako haulinganishwi. Wewe Yesu haufananishwi. Nikikufananisha na bahari umeifanya wewe, nikikufananisha na upepo wewe ni Mungu wake, nikikufananisha na wanyama unawalisha wewe, wewe Yesu haufananishwi. Hekima yako, uwezo wako uko juu sana, haulinganishwi na chochote duniani na mbinguni. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba Yesu, wewe haufananishwi. Nikufananishe Yesu, oh, nikufananishe.
Kwenda kutoa sadaka, naomba neema na uzima na ubariki kila mmoja anachokwenda kufanya. Mungu wa uzima, kumbuka ahadi yako ya baraka kama jinsi ambavyo umeahidi kwamba Mungu, tunapofanya kazi hii, Mungu wewe unasikia na unabariki. Namkabidhi baba huyu, mama huyu na kijana huyu na kila mmoja anayekuja kwa ajili ya kutoa sadaka. Baba, usinyamaze, ukamkumbuke, ukambarikie kama ulivyoahidi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Baba, analibarikia kanisa lako ambao kila mmoja amekuja mahali hapa na ametoa sadaka katika madhabahu hii. Mungu wa uzima, ninakusihi kwa ajili ya mtoto wako huyu wa kike na wa kiume ambaye amejiungamanisha na madhabahu kwa njia ya sadaka. Baba, ninamwombea neema na kibali na ushindi katika kila jambo. Ninajua anayo mahitaji mbalimbali katika maisha yake. Ninaomba Mungu usinyamaze. Kutana naye katika kila mahitaji aliyonayo mbele zako. Maana amefanya hivi Mungu kwa sababu wewe umeagiza tukujaribu kwa njia hii ya kukutolea ili tuone kama hautabariki vyanzo vya mapato yetu. Mungu, nawatamkia baraka kila wanapokanyaga nyayo zao, Mungu umewapa, hiyo ni ahadi yao. Kila watakachokishika Mungu unawapa, Bwana wa majeshi, katika Kristo Yesu aliye hai.
Kama Bwana peke yake anastahili. Oh.
Heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako sasa na milele. Heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri, heshima na enzi yako sasa na milele. Heri, heshima, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri, heshima na enzi yako sasa na milele. Heri, heshima, heshima na enzi yako. Ni wewe Yesu unastahili heshima, hakuna mwingine zaidi yako, mfalme wa amani. Ni wewe peke yako unastahili kuheshimiwa, hakuna mwingine zaidi yako Jehova. Heri, heshima na enzi yako sasa na milele na milele.
Sasa leo nataka tushughulike na jambo moja. Nataka tushughulike na lango moja. Lango hili tunataka kushughulika nalo ni lango la kitaifa. Sema amen. Sema amina. Tuangalie. Andika swali hili. Tunakwenda kwa swali. Kwa nini ni lazima kanisa liwajibike kuombea taifa? Tunataka tufungue malango ya kitaifa. Kumbuka mwaka huu ni mwaka wa kwetu wa uchaguzi hapa nchini kwetu Tanzania. Tuna wajibu kanisa wa kulibeba taifa letu kwa njia ya maombi. Tulikuwa tunaendelea na somo hilo. Leo tunakwenda kipengele, kwa nini ni lazima kanisa liombee taifa? Kwa nini tuombee taifa? Nikwambie kitu kimoja, kanisa ndilo lenye wajibu. Na mimi huwa napenda kusema, ukiona mambo yanaharibika kokote kule, kanisa ndilo lenye kulaumiwa, maana ndilo lenye mamlaka ya kuamua nini kifanyike. Kwa kanisa likilala, maana yake taifa linaweza likayumba. Kanisa limepoteza sura yake ambayo Mungu alikusudia liishi nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo linasema kwa nini ni lazima tuombee taifa? Kanisa lina wajibu gani kwenye kulibeba taifa? Nikasema ni wajibu wa kila Mkristo aliyeokoka kuweza kuombea taifa lake.
Ni wajibu wa kila Mkristo aliyeokoka. Huwa namaanisha nini kusema Mkristo aliyeokoka? Kuna kuwa Mkristo lakini hujaokoka. Kuwa Mkristo ni Mkristo anaingia kanisani lakini bado hajataka kutembea na makusudi ya Mungu. Huyo tunamuita Mkristo. Lakini yule aliyeamua kuokoka, manake ameamua kujisacrifice, ameamua kuacha dhambi, huyo ndio nayeongea naye. Maana huyo ndio mbingu zinamtazamia aombe. Sio tu yeyote yule. Maombi ya kumwomba Mungu tunayemwabudu Jehova ni maombi yanayoombwa na watu walioamua kuokoka na kuacha dhambi. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ushiriki wako, sema Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nataka leo nipitie kitabu kimoja cha Nyakati, alafu baada ya hapo ndipo nitakapokuja kuendelea kukueleza chini yake kuna nini. Chini yake kuna nini. Wanakwaya na Mungu awabariki sana. Ameimba wimbo lakini sijajua kama mlikuwa mmeutafakari kwa kiwango hicho ambacho pia nataka niufafanue kwa sasa. Wimbo huo katika kitabu cha Nyakati. Andika Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Msomaji unaweza unisomee. Mstari wa 14.
Nyakati wa pili sura ya 7 na ule mstari wa 14. Ikiwa watu wangu
Anasema ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Neno ikiwa inaonyesha option. Maana yake kanisa unaweza ukaamua kuomba au ukaacha. Umeona neno ikiwa? Anasema ikiwa inaonyesha option. Unaweza ukaamua ukaja ukaacha. Tunaendelea na maombi ya siku 30 mahali hapa kanisani. Unaweza ukaamua ukaja kanisani ukaacha. Unaweza ukaamua ukafunga ukaacha. Maana yake Bwana huwa halazimishi mtu. Ndio maana anasema ikiwa, ukipenda, if you like, ukipenda njoo, ukipenda acha, ili hukumu yako ije sawa sawa. Ndio anasema ikiwa watu wangu. Neno watu wangu, andika pale watu wangu. Tunafahamu hilo andiko. Ikiwa nimeeleza watu wangu. Anaposema watu wangu, Mungu anamaanisha nini? Kuna watu wengine wako duniani sio wa kwake. Ndio maana hapa amespecify watu wangu. Sifa za kuwa mtu wa Mungu zipo katika maandiko. Sema amina. Pointi ya tatu, walioitwa kwa jina langu. Hawa ni wakina nani? Mnaweza mkawa watu wa Mungu ila haujaitwa kwa jina la Bwana. Wako watu wa aina tatu waliokuja kanisani. Kuna watu ambao huwa wanakuja wameletwa na Mungu kwa mission ya kimungu, kwa kusudi la kimungu. Hawa ni watu ambao akiwemo kanisani anakuwa ni mtu wa tofauti, ni mtu mwenye kiu ya kufanya kazi ya Mungu, ni mtu mwenye kuibeba madhabahu, ni mtu ambaye anajua kutembea na Mungu vizuri. Ameitwa kwa jina la Bwana, hakwepi maombi, hakwepi vipindi vya ibada. Ameitwa kwa jina la Bwana, amekuja kwa kusudi la Mungu. Huyo ndio Mungu aliyemuita kutoka huko akamleta kanisani ili alibebe kusudi lake. Kuna wengine wanakuja kanisani kwa kusudi la pili. Kusudi la pili ni kusudi la mwanadamu. Ukipenda unaandika. Kusudi la kwanza ni kusudi la Mungu, kusudi la pili ni kusudi la mwanadamu. Huyo aliyekuja kwa kusudi la mwanadamu ni yupi? Ni mtu yule ambaye yeye amependa, ameona mnavyoimba vizuri, akaamua sema ngoja na mimi niende kanisani, huwa wanaimba vizuri. Mwingine sasa ngoja niende pale kwenye ibada zao, huwa zimechangamka. Amekuja kwa kusudi lake. Mwingine ameona binti tu mzuri, akasema da, huyu binti kumpata mpaka niende kanisani. Maana mchungaji wao alivyo kaksi hawezi kuniruhusu kumuoa mpaka niingie kanisani. Anakuja kanisani kwa ajili ya binti. Huyo amekuja kwa kusudi la kibinadamu. Au mwingine amekuja kwa kusudi la binadamu, ameambiwa twende kanisani pale ukaombewe utapona. Amekuja kwa kusudi la kibinadamu, la kwake yeye au la mtu mwingine. Hilo ni kusudi la pili, mtu amekuja kanisani. Kusudi la tatu mtu alokuja nalo ni wale walokuja kwa kusudi la kuzimu. Na ninavyoongea kanisani hata humu wamo wamekuja kwa makusudi ya kuzimu. Ni mission ya kipepo kwa ajili ya kuangalia utaratibu wa ibada ili waweze kuvuruga ibada. Hao ndio watu ambao Biblia inawasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Soma.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu, hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi.
Kama wangelikuwa wa madhabahu hii wangekaa na sisi kwenye uwepo wa Bwana.
Lakini walitoka
Lakini walitoka kwenye uwepo wa Bwana ili wafunuliwe
ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
kwamba sio wote walio wa kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafafanua hao aina ya watu watatu. Kile andiko anasema waliokuja, walioitwa kwa jina langu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipengele cha nne. Kipengele cha nne kenye hilo andiko anasema watajinyenyekeza. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza.
Nafafanua nini watajinyenyekeza? Unyenyekevu ni jambo la msingi sana mbele za Mungu. Andika, watajinyenyekeza. Kwenye kujinyenyekeza maana yake ni watu ambao wamekubali kukaa na Bwana. Na Mungu wetu Jehova huwa anakaa na wanyenyekevu. Hapa anaongea sifa za mtu aliye na uwezo wa kuomba. Ndio mwanangu huyu. Huyu nayemuongelea hapa ndiyo mwenye uwezo wa kuomba, kuinfluence taifa, kuliombea taifa. Na hakuna mwenye sifa hizi kama sio mtu ambaye ameokoka. Lazima awe ameokoka. Sifa ya nne imesema watajinyenyekeza. Roho ya unyenyekevu mbele za Mungu inamfanya Mungu akusogelee. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 57 mstari wa 15, Biblia inasemaje kuhusu wanyenyekevu?
Isaya 57 mstari wa 15.
Mstari anasema
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu.
yeye aliye juu, Mungu huyo anakaa milele, Ndiyo mtakatifu yule ambaye tumemwona kule. Sifa yake yeye ni mtakatifu. Ndio maana anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Yeye ambaye ni mtakatifu, na kueleza sifa za watu wanaoweza wakamwendea mtakatifu. Huwezi ukamwendea Mungu kizembe wakati una dhambi. Mungu wetu ni mtakatifu, anajiita mtakatifu. Ndio maana anasema iweni watakatifu kama jinsi mimi baba yenu nilivyo mtakatifu. Kwa ndio maana kueleza kanisa, mwenye uwezo wa kumwomba Mungu ni mtu aliyeokoka, ni mtu mtakatifu aliyekubali kuacha dhambi, akasema mimi nimeamua kuachana na dhambi, nimfuate Bwana wa majeshi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nakwambia kanisa, sisi ndio tuna wajibu wa kuombea laana ikaondoka katika uso wa nchi, maana sisi ndio tulioitwa na Bwana. Sisi ndio tumekuja kwa ajili ya kusimama kwenye nafasi ya mahali palipobomoka. Sema amina.
Amen.
Anasema nikatafuta nani atasimama mahali palipobomoka. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nimegundua kwamba mimi ndio nina wajibu wa kusimama mahali palipobomoka, kuiombea taifa langu la Tanzania.
Bwana Yesu, nimegundua kwamba mimi ndio nina wajibu wa kusimama mahali palipobomoka, kuliombea taifa langu la Tanzania.
Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nami na umenipa funguo za kuzimu na mauti na funguo za mbinguni.
Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nami na umenipa funguo za kuzimu na mauti na funguo za mbinguni.
Ninakwenda kufunga roho ya umwagikaji damu katika nchi yangu ya Tanzania kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kufunga roho ya umwagikaji damu katika nchi yangu ya Tanzania kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninatamka baraka katika ardhi yetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninatamka baraka katika ardhi yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Umejawa rehema na neema, hauhesabu kabisa makosa yangu.
Inua mikono yako juu.
Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauhesabu kabisa makosa yangu. Bwana, kama unge hesabu
Kanisa imba, imba kanisa, imba kanisa.
Rehema hauhesabu makosa yangu. Kwa utulivu, kama unge hesabu, nani angesimama? Hayupo kama wewe,
Kanisa imba. Ni wimbo wa maombi, omba, tunataka kuombea taifa la Tanzania.
umejaa
Yes.
rehema, hauhesabu. Hebu Paza sauti yako kwa Bwana, makosa ya kama unge hesabu, we nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema, hauhesabu makosa yangu, makosa yangu. Wamola semse, kama unge hesabu, nani angesimama? Hayupo kama wewe. Umejawa rehema, hauhesabu Baba.
Mahali ulipo, ombea taifa lako la Tanzania. Ombea taifa lako la Tanzania. Mwambie Bwana nisaidie. Nisaidie Tanzania. Naiombea Tanzania. Naiombea Tanzania. Naiombea Tanzania. Naiombea Tanzania Bwana. Baba tusamehe. Tunaibeba Tanzania, tunaibeba Tanzania, tunaibeba Tanzania, tunaibeba Tanzania, tunaibeba Tanzania. Roho ya uzinzi na uasherati tunainyima nguvu, tunaiharibu, tunavunja roho ya uzinzi, tunavunja, vunja. Kanisa, piga, piga roho ya uzinzi, piga roho ya uzinzi, piga roho ya ushoga, roho ya ushoga, roho ya Sodoma na Gomora, roho ya Sodoma na Gomora, piga roho ya Sodoma na Gomora, piga kwa jina la Yesu. Piga roho ya mizimu, piga roho ya mizimu, piga roho ya ushirikina, piga roho hizo zinaleta laana kwenye uso wa nchi, zinaleta chukizo. Mungu anakataa kuiangalia nchi kwa sababu ya laana hizo. Piga, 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 piga. Waachilie baraka zako, waachilie baraka zako, waachilie. Ni mwezi wa kufungua malango, malango yafunguke, malango yafunguke. Tunazo funguo za mamlaka kwa damu ya Bwana majeshi. Yesu aliye hai.
Haleluya. Nesa tu taratibu kwa Bwana namna hii. Sijaona mtu mmoja akicheza taratibu kwa Bwana. Halafu ongeza shangwe nyingi na vigelegele. Sijasikia mtu mmoja akishangilia. Mungu, matendo yako yanishangaza. Bwana, shuhuda zako zanishangaza. Nikufananishe na nini Bwana wangu? Nikulinganishe na nini Bwana wangu? Mungu, matendo yako yanishangaza. Bwana, ukuu wako wanishangaza. Nikulinganishe na nini Bwana wangu? Nikufananishe na nini Bwana wangu? Wewe uliyeketi juu sana ninakuinua, maana umetukuka Mungu we, Mungu we, Mungu we. Wewe uliyeketi juu sana ninakuinua, maana umetukuka Mungu we, Mungu we, Mungu we. Matendo yako yanatisha sana kama nini, ukuu wako unatisha sana kama nini. Ni wewe Mungu mwenye uweza, ni wewe Mungu usiyeshindwa, ni wewe Mungu mwenye uweza, ni wewe Mungu mwenye uweza. Wewe uliyeketi juu sana ninakuimbia, maana hakuna aliye kama wewe. Nainua jina lako juu sana, maana umetukuka Mungu we, Mungu, Mungu we. Ni wewe Mungu usiyeshindwa, ni wewe Mungu mwenye uweza, Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Nisikie kanisa, Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Sijasikia kanisa, wa mabwana. Nisikie kanisa, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Ongeza sauti tena, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bila mziki, Bwana, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Sijasikia bado, Bwana wa mabwana. Ongeza sauti tena.
Oh, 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 oh. Tumsifu, tumsifu,